Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mpaka sasa kilichosababisha haya pamoja na mifumo ya usambazaji, lakini COVID ni moja ya kitu kilichosababisha mafuta kuanza kuwa hayapatikani vizuri. Ni kwa maana gani? Wote tunajua COVID nchini ilifumuka kwenye mwezi wa tatu, na hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosimamisha baadhi ya shughuli za shule, nadhani ilikuwa kwenye tarehe 17 hivi mwezi wa tatu. Sasa hapo ndio ilipoanza. Sasa utakuta baada ya hapo biashara ya mafuta kama unavyokumbuka wakati ule ambapo COVID imechanganya vitu vingi ni kama vilisimama. Kusafiri kulisimama, mikutano ilisimama, uzalishaji ulisimama. Kwa hiyo mwezi wa tatu wenyewe kwa mfano petroli matumizi yake yalipungua kwa 2%. Hiyo ilikuwa mwezi wa tatu. Lakini mwezi Aprili mafuta yalipungua matumizi yake kwa 7%. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfanyabiashara sasa wakaanza kujipanga wanafanyeje kutokana na mazingira hayo. Kama biashara inashuka inakuwa haitakuwa vizuri kuendelea kuagiza kama ilivyo. Sasa kutokana na bahati ambayo Tanzania ilipewa, kiongozi wetu Jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tulivyomuona na kumsikia, anaenda kiungu zaidi kwenye masuala ya corona, na kweli corona ikawa inapotea nchini, kila mtu anajiuliza. Sasa kukafunguliwa biashara na shughuli mbalimbali. Tumeona mwezi wa sita shule zimefunguliwa. Tumeona mwezi wa sita huo huo serikali imesema watu waendelee kufanya kazi vizuri bila tabu yoyote. Sasa Juni matumizi ya mafuta yakapanda kwa 7% na Julai yakapanda kwa 12%. Lakini tukumbuke kwamba hawa waagizaji walikuwa haya mafuta tunajua wanaagiza kwa miezi miwili ya nyuma. Kwa mfano mafuta ambayo yaliagizwa hii iliyopanda 7% ya Juni ni mafuta ambayo yaliagizwa mwezi wa 4, wakati mwezi wa 4 yalishuka kwa 7%. Kwa hiyo hata projection za kuagiza zilikuwa zimeshuka. Watu tukawa tumechanganyikiwa kwamba COVID inaendelea, kutakuwa na lockdown, kutakuwa na nini. Kwa hiyo shughuli nyingi zilikuwa zimesimama. All of a sudden Mungu akasaidia tukafunguka. Hatuna corona, tunaendelea. Kwa hiyo ule mfumuko wa biashara ukawa umeendana tofauti na mipango ambayo wafanyabiashara walipanga ya kuagiza mafuta. Kwa hiyo hii hali tunayoiona inatokana na mazingira hayo. Lakini kama kuna mfanyabiashara anakuwa anafanya visivyo, kama mnavyoona tumekuwa tukichukua hatua ambazo ni ngumu sana. Sasa hivi tunafanya nini? Kwanza kuna meli iliingia ya emergency ya tarehe 13 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa na lita milioni 28. Lakini pia kati ya tarehe 27 mwezi huu na tarehe 3 mwezi wa 8 itaingia meli ambayo zitakuwa na mafuta ya lita milioni 89.6 ambazo hizi kwa mahitaji tu ya kawaida zinaweza kwenda zaidi ya siku 20. Lakini pia tarehe 10 mwezi wa 8 itaingia meli ambayo itakuwa na mafuta ya lita milioni 67. Yote haya tunafanya ili kuziba pengo ambalo limeonekana linatokeza. Lakini hatujafikia hapa tu, tumeagiza PBPA, mamlaka inayoingiza mafuta nchini, ile agency, kwamba iingize meli mbili kwa mwezi wa 8. Na hii tunaifanya kwa kuwa tunaenda kwenye michakato ya kampeni na uchaguzi, ili wakati huo mafuta yawe yametengemaa, yapo maeneo mengi. Lakini pamoja na haya, EWURA imechunguza na imegundua kuna baadhi ya wauzaji wa vituo vya mafuta wameanza kukiuka taratibu na kanuni. Sasa mara nyingi huwa tuanze kwa kutaja, lakini tutakutana nao.
Kuna baadhi huko maeneo ambako mafuta hayako, wanatoa mafuta kwenye visima wanaweka kwenye madumu, na wakiweka kwenye madumu wanaenda kama biashara ya ulanguzi kuwauzia watu huko. Sasa hili tumeshaling'amua. Kwa hiyo kuna maeneo kuna kelele zinapigwa, mafuta hayapo, mafuta hayapo, lakini kuna wale wenye vituo vya mafuta wanajua wanachofanya, wanajaza kwenye madumu wanaenda kuuza. Wiki mbili zilizopita kuna mtu alinipigia kutoka Ifakara, wanafanya kampeni za Chama cha Mapinduzi, alinunua lita shilingi 7,000. Kwa nini? Hiyo hiyo ya kwenye madumu. Kwa hiyo wanadhani wanafanya biashara nzuri, lakini tutamkamata mmoja baada ya mwingine na adhabu yake atakayochukuliwa atajuta maishani. Kwa hiyo tunapenda kusema ni vizuri tuheshimu biashara, sababu kinachofanyika unakuwa unavuruga biashara ya mafuta na unaifanya serikali ionekane kama haifanyi kazi wakati inafanya kazi. Sasa hawezekani Mtanzania mmoja akawa amebahatika kuwa na biashara ya kituo alafu anaanza kuingiza ulanguzi wa kutumia madumu kujaza mafuta au kuyatunza, sababu anajua wakati wa kampeni biashara hii inanoga sana, kwa maana ya kwamba atayauza baadaye. Sasa tunafuatilia hili swala na bahati nzuri tuna support kubwa sana ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha biashara hii inaenda salama na kila mtu aishi maisha ambayo yako mazuri, hususan tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.